Juma anakomaa shambulizi lile, anawekwa chini mtu kule, foul.
Tanzania Prisons sasa wameamka, ni kama waliowaachia hivi muda fulani Yanga wacheze, nao wameweza kuamka.
Shaka ukuta wachezaji wawili, mpira wa adhabu kuelekezwa lango la Yanga, weka mpira moja na kwa kichwa, anauweka kambani Emmanuel John, anawatanguliza wajelajela hawa hapo, kuku kishingo, wanakwenda namna hiyo. Hiyo ni kutetema ya Fiston Kalala Mayele hiyo hapo. Haya, twende kazi, anatetema, anatetema. Abisalam Kevin nahodha wa Tanzania Prisons wakasema kiku kushingo tunaweka pembeni, wametetema. Bao moja kwa Tanzania Prisons.
Nilisema kwamba Tanzania Prisons kuna muda uliwaachia Yanga wacheze, lakini pia nilisema kwamba Yanga watakiwa makini katika mipira ya kutengwa. Tanzania Prisons wameenda kuitumia vyema. Tazama jinsi ambavyo Emmanuel aliweza kuchomoka na kuona kuutapu ule mpira kwa kichwa kizuri sana na kuingia ndani ya kamba. Tanzania Prisons goli zao wamelifunga, ama kwa hakika unaweza kusema hivi inaweza kama faida kwa upande wao. Yanga wataendelea kufunguka na wao wataendelea pia kucheza kutafuta goli jingine la bao la pili, lakini hili ni goli zuri sana kwa upande wao, na ama kwa hakika Yanga wana kazi kubwa sana kufanya katika mchezo wa leo. Idi Salum,
Ni bao moja zuri ambao wanafunga wakaenda kutetema na wao vile vile, style ambayo anatumiwa na mchezaji wa Yanga Fiston Mayele. Bao moja Ali Said Mohamed, piga pira moja mrefu sasa, wanakaa imara, anajaribu kuondoka tena huko, anacheza bao la pili kwa Tanzania Prisons. Wanachomekea sasa, wanachomekea. Hii inakuwa kuku kishingo, inakuwa vile vile kama kutetema. Hawa wajelajela wanaambia subirini sasa, tulieni, tumefunga bao la pili na style yetu inakwenda namna, na wale wakiwa wanakwenda sasa. Hii ndio kuku kishingo, kuku kishingo hiyo hapo. Wanatoa zawadi vijana wa Tanzania Prisons. Bao la pili, Said Maulid SMG, kocha wa under 20 kwa upande wa Yanga, haamini kile ambacho kinatokea hapa.
Tanzania Prisons wanapata bao la pili kupitia mchezaji
Na goalkeeper Almas Adamu analalamika kweli kweli kwa wenzake. Tazama ilivyokuwa.
ni makosa makubwa katika eneo la ulinzi la Yanga ambalo alikuweza kujilinda vizuri.
Tanzania Prisons.
Tazama jinsi ambavyo mpira ulivyokuwa, unaweza ukajiuliza nahodha ama ule beki wa mwisho kwa upande wa Yanga Ali Said alikuwa anafikiria nini wakati huo, lakini pia unaweza kumsifia nahodha Tanzania jinsi ambavyo aliweza kusoma mpira akaingia ndani mwenyewe na kuweza kuutapu ile kwenye kamba. Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na madhaifu makubwa. Tanzania Prisons wamefunga bao lao la saba, bao lao la sita katika msimu huu. Kumbuka tayari walikuwa na magoli matano.
Prisons wanapiga boli sio masiala. Abisalam sasa. Haya tena nafasi 1 against 1 kwa Prison. Bao la tatu. Bao la tatu. Anakwenda kukwamisha mpira ndani ya kamba Idi Juma. Idi Juma anaandika bao la tatu kwa wajelajela Tanzania Prisons. Staili wanakwenda na aina gani ya ushangiliaji? Tazama wanakwenda kufanya nini? Wanaweka duara hizo hapo za warm up zile.
Tanzania Prisons wanapata bao la tatu kupitia Idi Juma Kichindo.
Kuku kishingo kama kawaida. Mabao matatu kwa Tanzania Prisons. Under 20 Yanga hajapata kitu. Almas Adam Suleiman mlinda mlango huyu bado amechoka.
Ni goli ambalo limetengenezwa na nahodha Kelvin Shal baada ya kupiga ile pasi nzuri sana kwa upande wa Idi Juma.
Tanzania Prisons.
Aliweza kumwangalia vizuri, lakini tazama jinsi ambavyo alikuwa anakomposha ama kwa maana ya utulivu katika eneo la finishing. Safu ya ulinzi ya Yanga imeendelea kuruhusu goli jingine. Hili ni goli la tatu ameliruhusu. Ali Said nilisema kwamba amekuwa yupo katika maeneo yake sahihi. Amemfanya Almas Adam kuweza kuruhusu goli jingine ama kuruhusu nyavu zake kutikiswa mara tatu. Hakuna shida yote kuweza kushindwa kufanya sabu. Ni faida kwa wachezaji wengine na upande wa Tanzania Prisons kwao.
Geoffrey Kumbuka. Hii imewekwa afu ikatu. Kwenda kucheza mpira sasa nafasi. Oh! Bao la kwanza kwa wananchi. Bao la kwanza wanapata. Bao la kwanza wanapata. Ilikuwa ni miongoni mwa zile harakati za kuhakikisha kwamba wanatafuta deflection ile. Kampoteza Lutiko Emmanuel, mpira ukaenda ndani ya kamba. Mabao ni 3-1.
Katika mpira ambao unaonekana kama vile hauna madhara hivyo kwa upande wa golikipa, lakini eneo ambalo lilikuwepo inamfanya mpira ambao umepigwa uingie ndani ya kamba.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.